Lakini wananchi wa Tanzania kwa ujumla, mimi naitwa Agnes Atanazi Chilulumo, ndiye mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Songwe. Mwaka huu najua kila mmoja anajua kwamba tuna ajenda moja ya uchaguzi. Na kwa sababu tuna ajenda moja ya uchaguzi, na waombeni wananchi wote wa jimbo hili la Mbozi, tuendeni tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe ili tuweze kuwa na uhalali wa kwenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa au wa vitongoji tunaowahitaji. Niwaombe ndugu zangu, asiwepo mtu mmoja wa kukaa nyumbani wa kusema pengine yatatokea yale haya ya 2019 na 2020. Hilo jambo halitatokea. Halitatokea kwa sababu yule aliyekuwa amesababisha kuwapitisha watu bila kupingwa, tulipomlilia Mungu tukamwambia kwamba Mungu uliangalia watoto wana wa Israeli ambao uliweza kumtuma Musa na mtu ambaye anaitwa Farao wa Tanzania, tunaomba Bwana ushughulike naye. Mungu aliweza kushughulika naye. Vivyo hivyo na mwaka huu 2024, 2025, yoyote atakayefanya ya mwaka 2019 lazima tutadili naye, lazima tutamwambia Mungu. Lakini pamoja na kumwambia Mungu, naomba niwaonye watendaji mliotumika kama vibaraka, lakini pia nawaomba polisi, nanyi mliotumika kuwasaidia CCM kutuletea viongozi ambao hawastahili kwenye taifa hili, na waombeni tilipu hii hatutafumba macho. Na waombeni ndugu zangu, wanawake wenzangu, tunasimama kwenye majukwaa ya kuhamasisha kwa sababu mwathirika wa kwanza wa matatizo yote yaliyotokea kwenye taifa hili ni mwanamke. Na waombeni wa mama wenzangu, tujitokeze tukaweze kuhamasisha wakina mama, wakina baba, kundi lote tukawahamasishe tuweze kujiandikisha, lakini pia kuhakikisha kwamba tunagombea nafasi za ngazi mbalimbali ili tuweze kupata viongozi makini ambao wanaweza kujitambua na kuongoza taifa hili kwa ujumla wake na kwa uzuri kabisa.